Moja kati ya matukio ambayo hayatakaa yakasaulika kwenye kumbukumbu za wapenzi wa filamu sio tu Tanzania bali Afrika Mashariki kiujumla ni kifo cha mwigizaji na mtayarishaji wa filamu kwenye kiwanda cha Bongo Movie Charles Steven Kanumba maarufu kama Kanumba the Great. Acha nikupe tu kifupi historia ya Charles Kanumba ambaye alizaliwa tarehe 8 ya Januari mwaka 1984 katika mkoa ambao unajulikana kama Shinyanga kule Tanzania. Ebana, fast forward kidogo, mwaka 2002 ndio mwaka ambao nyota ya Charles Steven Kanumba taratibu ilianza kupenyeza kwenye game la uigizaji wa Bongo Movie baada ya kujiunga na kikundi cha maigizo ambacho kilikuwa kinajulikana kama Kaole kule Bagamoyo, kisha kushiriki tamthilia kadhaa mpaka kuja kufanya filamu yake ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa inajulikana kama Haviliki. Mwaka 2006 Kanumba alivuka mipaka ya TZ na kuleta utofauti kwenye game baada ya kushirikiana na mastaa wakubwa kutoka Nigeria akiwemo Mercy Johnson kwenye filamu ambayo ilikuwa inajulikana kama Dar to Lagos. Hii ilikuwa kama fungua kazi ya Kanumba, maana nyota ya umaarufu ilizidi kung'aa kwa kasi ya juu tena sana. Kampuni yake ya Kanumba the Great ilikuwa na filamu nyingi sana ambazo zilikonga nyoyo za Watanzania, ikiwemo filamu kama vile Point of No Return, kulikuwa na filamu ambayo ilikuwa inajulikana kama Oprah, kulikuwepo na White Maria, Village Pastor, Moses, Uncle JJ, Big Daddy, Devil's Kingdom na zingine kibao. Filamu ya mwisho kabisa Love and Power ambayo imebeba baadhi ya matukio ambayo yalikuja kutokea kwenye kifo chake, ilifanya wengi wakahoji kwamba labda mwamba alikuwa amejitabiria kifo kupitia filamu hii. Alikuwa msanii wa kwanza Tanzania kushirikiana na wasanii wa Nigeria kwenye filamu zake baada ya kufanya kazi na waigizaji kama vile Mercy Johnson, Nkiru Sylvanus, Ramsey Nouah na wengine kibao. Aprili 7 ya mwaka 2012, wingu la simanzi lilitanda baada ya habari ya kifo cha Charles Kanumba kutangazwa. Marehemu Kanumba aliacha huzuni na chozi lisilosahaulika na mashabiki wake, maana kifo chake kilikuwa cha ghafla sana kwa maana ya ajali. Usiku wa kifo chake majira ya saa 8 usiku, inaaminika kwamba kulitokea mzozo baina yake na mwigizaji mwenzake Elizabeth Michael maarufu kama Lulu, ambaye inaaminika kwamba walikuwa na uhusiano wa kimapenzi. Ripoti za madaktari katika hospitali ya Muhimbili zilisema kuwa Kanumba alifariki baada ya kupata jeraha kwenye ubongo, jambo ambalo lilisababisha marehemu kushindwa kupumua na baadaye kupoteza maisha. Inasemekana kwamba marehemu alisukumwa na kuangukia kichwa na kusababisha jeraha hilo, na hapo nyota ya mchezo ya Charles Steven Kanumba ikazimika, mwamba akiwa na umri wa miaka 28. Wakati huo Kanumba alikuwa tayari ameshapata mchongo wa kutayarisha filamu na waandaaji wa filamu kutoka Hollywood. Ebana, ni takriban miaka 9 toka kifo cha Charles Steven Kanumba na tasnia ya uigizaji ya Bongo Movie bado inamkumbuka kutokana na mchango wake mkubwa na pengo aliloliacha pia. Makala haya yametayarishwa na kuleta kwako na Rama K Online. Ebana, hakikisha kwamba haukai mbali na chaneli hii ili uweze kukutana habari na matukio zaidi. Mimi naitwa Rama K.